Hatumtaki Mayala, hatumtaki Mayala, hatumtaki Mayala, hatumtaki Mayala, hatumtaki Mayala, hatumtaki Mayala, hatumtaki Mayala.
Mimi ninaitwa Donald Mabada, ni mwanakijiji cha Bihawana, kata ya Mbabala. Tumekuja hapa pamoja na wenzangu hawa kulalamika juu ya diwani ambaye tumekuwa naye karibu kwa miaka 10 sasa. Diwani huyu katika matendo yake, badala ya kutuelekeza ili tuweze kupata maendeleo, kumekuwa na matatizo chungu nzima ambayo yamesababishwa na yeye. Mwaka 20 tulikuja kuambia ofisini hapa kwa jamani, huyu mama ataangusha chama, matendo yake haya yatasababisha chama kishindwe. Tukaamini kuwa hawa wenzetu wametusikia, lakini badala yake yule mama akaingia tena jina lake kwenye uchaguzi na mitindo yake jinsi ilivyo, akashinda. Tangu wakati wa 20 mpaka hivi sasa hakuna chochote kilichofanyika alicholeta cha maendeleo pale. Badala yake kumekuwa na matatizo chungu nzima, kila mmoja kilalamika, watu wamenyang'anywa mashamba, wameuza vitu vya ajabu ajabu mle ndani. Sasa tukasema sasa, tukawaambia ofisini kabla ya uchaguzi huu wa juzi wa jana, tulikuja ofisi hii hii tukaambia, jamani, safari iliyopita tuliwaambieni hamkutaka kutusikia. Matokeo yake kesi hiyo ilikwenda mpaka mahakamani, CCM ilishindwa na Chadema kwa kura nyingi tu pale kijijini na Chadema nafikiri hawafiki hata 20, lakini kura zilizomchagua mtu wa Chadema ni karibu 1800 na kitu kumzidi huyu wa kwetu. Tukasema ana matatizo, kwa hiyo tunaomba jina lake lisiwemo, kwa sababu atakigawa chama, wanachama watagawanyika, wengine watamuunga yeye, wengine wataunga chama. Tumekuja hapa, mimi mwenyewe ni hapa na akatuambia elezeni matatizo yake. Tumeeleza kwa mdomo, akasema andikeni. Tumeandika maelezo haya, akapewa huyu mama, akasema okay, haya maelezo yenu mlioleta tutayashughulikia, nitaitisha kikao usiku hata ikifika saa 8 ili jibu lipatikane. Tukangoja, tukarudi, tukajua kikao hicho kitakaa kitazingatia malalamiko yetu, kwa sababu sisi ndio tunayemjua uzuri na ubaya wa huyu mama, sio wao. Na tunakuwa na wasiwasi kuwa anaungwa mkono na watu wa huku, kwa sababu unapomwambia madhambi haya hafiki hata mtu kuja kushughulikia. Fuatilia kuona kama ni kweli. Hapana. Wewe fikiria, tangu aingie miaka 10 hajafika hata kiongozi mmoja, kikao hakijaitwa hata kimoja. Tukasema basi, tulitegemea kwa baada ya kikao chao lile jina tulilikataa watalitoa. Tulirudi tukangoja. Imefika wakati wa upigaji nani kura za maoni, tunaona jina lake tena lipo. Tukaona sasa hawa wanaona sisi kama si hatuna maana, yeye mwenye maana yule. Kwa hiyo sisi tulingoja, tutaka kuvuruga uchaguzi. Uchaguzi umepita, njama zake amezipitisha, manda njama zilionekana wazi, hata kwa mtu yeyote mgeni anajua njama zilizopita pale, akapita. Tukaona sasa, kwa sababu ofisi haina uchungu na sisi, wana uchungu na huyo mtu wa kwao, kwa sababu kila wakati wanamlinda. Kwa hiyo sisi tumekuja leo kuambia hivi, kama huyo mama ana maslahi kwenu, mchukueni, sisi hatumtaki.
Kwa jina naitwa Nyemo Ernest Solomon. Tumekuja kulalamika kwenye ofisi hii ya mkuu wa wilaya, tunaomba tusikilizwe, kwa sababu kata ya Mbabala tukija hapa, wananchi wa kata ya Mbabala hatusikilizwi huku wilayani. Kuna nini? Kuna nini huku wilayani? Yule mama ameongoza miaka 10, hamna kitu chochote alichokifanya kwenye kata yetu. Tukiwaita kwenye kata waje waangalie, hakuna maendeleo eh? Wananchi wananyanyaswa, lakini hawaji. Tunajiuliza sisi tumefanya nini? Kuna tatizo gani? Yule mama tukaamua hebu tubadilishe uongozi, tuweke diwani mwingine.
Yule mama anang'ang'ania bado uongozi tena, anataka kuchukua miaka 15 hiyo, anataka kuchukua uongozi huu. Alivyotia nia, tumekuja tukasema jina lake hatutaki lirudi, lakini matokeo yake na barua zetu zipo hapa wilayani, matokeo yake jina lake limerudi. Jina lilivyorudi, tumekuja tena kulalamika na barua zipo, lakini hawajatusikiliza. Jana jina likaja, wajumbe wakamchagua na kumchagua wale wajumbe wale wamewahonga sana, wamewahonga sana kama miezi mitatu, wajumbe mpaka wanalala kwake. Amemwaga hela nyingi sana kuhonga wale wajumbe. Kwa hiyo wale wajumbe na wale wajumbe anayewachagua anawachagua yeye kama yeye anateua, sio kwamba kuna vinakaa vikao vya kata vya nini sijui vya, hakuna, anateua kama yeye, yani yuko kibouncer bouncer tu, unaona. Kwa hiyo wajumbe wenyewe wanaoteua ni kina mama, hebu waje kijijini huko kata, kwenye kata wawaite wale wajumbe waliomchagua muwaone. Vingine vikina mama vikongwe havielewi mbele wala nyuma, ndio aenda kuvichagua na virubuni rubuni vimchague. Sasa sisi tulivyoona jana vimemchagua na sisi wajumbe vimempitisha, wajumbe wamempitisha, tumeamua kuja kama wananchi, tuna hasira kali. Yule mama hatumtaki. Wananchi wenye hasira kali hatumtaki. Diwani wale madiwani wengine hatuna shida naye, tuna shida na huyu mama ang'oke. Na kama wilayani watatulazimisha kata ya Mbabala tubaki na yule mama, basi tutaamua sisi tufanye nini. Kama tutaamua chama pinzani, si uchaguzi mkuu bado unakuja, uchaguzi mkuu bado unakuja, tunaweza tukateua yeyote yule amie chama pinzani, alafu tunampigia kura wananchi wote, kwa sababu hata huu uchaguzi awamu hii iliyopita ndivyo walifanya hivyo hivyo, walimrudisha. Sisi tulimkataa wenyewe wilaya akamrudisha, tukaenda tukateua mgombea wa Chadema, kijiji kizima kilimpigia kura mgombea wa Chadema. Hawaoni kwamba wanapoteza wananchi? Hawaoni kwamba wanapoteza chama? Hawaoni kwamba wanaua chama? Viongozi hawaoni kwamba wanaua chama kata ya Mbabala? Tunaomba ombi letu walifikirie kwa mapana zaidi, na tunataka majibu leo hivi, haturudi. Hata wakirudi saa 8 usiku watatukuta tunalala hapa.